Waje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na comment za watu kwa Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa taarifa kwamba bwana Zuchu anavumilia sana kwa Diamond kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza Diamond Platnumz yuko Dubai na AALIYAH. Yuko Dubai huko na AALIYAH na ameenda naye huko, lakini vile vile Diamond akaona haitoshi akamchukua pia na mrembo aliyekuwa anatoka na Jux, Karen Bujulu, naye pia amefika huko akampangia hoteli, lakini vile vile na mahitaji yote ya huko, nauli pia tiketi ya kutoka Tanzania kwenda kule, pesa hizo zote ametoa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond kaenda kule na mademu wawili rasmi kabisa kwa ajili ya kumpatia burudani. Kwa hiyo kaenda na AALIYAH, lakini vile vile kaenda na Karen Bujulu. Kwa hiyo Zuchu anapewa pole sana. Huyu hapa anasema kwamba huyo AALIYAH aishi na house girl. Anasema hela ya kumlipa anayo, kwa sababu Mange Kimambi amesema kwamba Zuchu kama unabisha kwamba AALIYAH hayuko Dubai na Diamond Platnumz, tuma hata panyarodi waende kwa AALIYAH pale, alafu wavamie uone kama hawatakuletea majibu kwamba tumemkuta house girl tu, ila AALIYAH hayupo. Sasa huyu hapa anasema kwamba huyo AALIYAH aishi na house girl, hela ya kumlipa anayo, wanawake akili hawana. Kapaki, okay, anasema kapaki gari, hela ya mafuta hana, eti anatembea na Diamond Platnumz zaidi ya mara mbili. Nimemuona anashuka kwa Uber Sinza, na ishu ya Nairobi ni uongo. Fuatilia posti za Wasafi, ule mchezo wa hela hiyo, ule mchezo wa hela hiyo siku AALIYAH alikuwa kwenye kipindi wakati Diamond Platnumz yuko Kenya. Ishu ya Dubai labda maana wote wamekubali kutoka na kwamba maana wote wamekubali kutoka na Diamond Platnumz, kila mtu anapambana kivyake. Anasema ila wanawake sijui akili zenu huwa zinaendaga wapi jamani. Issue ya kushare huku mnajua ni kukosa mwelekeo wa maisha. Mange Kimambi huo unatoa hata somo kwa wanawake wenzio waweze kujitambua, kwa sababu wanaaibisha sana jamii. Unakubalije kushare mwanaume na mwanamke ambaye unamfahamu alafu hata bado wote hamjaolewa? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli ana okay, kaandika kidogo matusi. Mwingine akaanza kwanza kwamba zingelikuwa kaandika pia matusi kwa sababu kwamba sasa sisi tunaaminije wako wote jamani, tuleteni evidence, acheni haya maneno maneno. Kwa sababu Mange Kimambi tu kaweza kusema kwamba wako wote kule Dubai. Kwa sababu kwamba kwa nini panyarodi, kwani anadate na Boko Haram kadhalika. Sasa kwamba dada ana huyo mwingine akaja akasema kwamba dada Mange Kimambi unayaweza, ila napenda sana umbea mie. Anasema kuimba kupokezana babu wewe. Huyo mwingine akaja akasema kwamba watajua wenyewe, si wanataka hela, acha Monde awatumie atakavyo. Alafu mwisho wa siku hamuoi Zuchu wala AALIYAH. Huyo mwingine anasema kwamba ila Zuchu kabaya jamani, Diamond yupo kwa nguvu ya ndumba tu. Mtoto anaroga balaa yule, ila kumfunga aache umalaya ameshindwa. Jamani, eti Zuchu anaroga sana jamani, kweli? Kweli kabisa Zuchu anaroga? Sio kweli bwana. Mara Zuchu anamsingizia sana uchawi bwana. Anasema mara kamroga Diamond, mara kamroga AALIYAH mimba itoke, mara sijui kafanya fanya nini. Nasema kwamba utapata tabu sana, hakuna ukweli hata mmoja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyo Zuchu hata siku moja Diamond hajawahi kusema ni mpenzi wake. Kwa kifupi yupo single tangu Tanasha Donna Oketch aondoke kurudi kwao Kenya. Hao wengine wote ni wanapasha kiporo tu. Mwingine akasema kwamba at times I suspect Diamond Platnumz sends people to give misleading informations. Anasema kwamba I won't be surprised if AALIYAH goes on her live or Snapchat to prove yuko Dar es Salaam or somewhere else. Kwa sababu kwamba ZUCHU ana roho ngumu sana kuliko Zarina, atavumilia tu kwa kila kitu ambacho DIAMOND Platnumz anakifanya. Kwa sababu kwamba ZUCHU sio mke wa DIAMOND, ni sawa na mchipuko na ni sawa na michipuko mingine yote, na hajawahi kuweka hadharani kuwa na DIAMOND Platnumz. So akae kwa kutulia na tumbo lake hilo. Sasa kwamba kwani huyu ZUCHU alitambulishwa na yeye si anafichwa tu kama utumbo, akae kwa kutulia. Kwamba kwani ZUCHU alitambulishwa? Si na yeye alifichwa fichwa tu kama utumbo. Kwa hiyo manake akae kwa kutulia. Mwingine akaza akasema kwamba upo zako umetulia, bibi wako anasafiri, unamuombea afike salama, kumbe anasafiri ili akafanye umalaya. Kwa sababu kwamba anasema kwamba DIAMOND hajawahi kumtangaza ZUCHU, but ZUCHU kutwa kujitangaza kuwa na DIAMOND Platnumz, bora fiche yakibomoka kama hivi uathirike sana kisaikolojia, kwa sababu watu watakuwa hawayajui. Kwa sababu kwamba yes, Kazuchu ndo kanafanya juu chini watu wajue yuko na Mondi. Kwa sababu kwamba Star Story kashajibu ZUCHU, mradi anapendwa, hope DIAMOND hana magonjwa sugu. Kwa sababu kwamba AALIYAH wana kipindi kipya kinakuja, wasije wakawa wanatuma stories za uongo zisambae ili wapromote kipindi chao. Maana Wasafi can do anything kupata attention. Kwa sababu kwamba mwambieni ZUCHU afanye juu chini apate passport ya AALIYAH copy. Twamtumia mpaka visa ya AALIYAH ya Dubai. Kwa sababu kwamba Mange, yani dada, nilikuwa na huzuni mpaka nimecheka eti tuma panyalodi jamani. Kwa sababu kwamba huyu jamaa hajatulia mpaka hajatulia tena. Ngoja tusubiri sasa Dazu akianza kujibu kama Tanasha, sie tutaanza kumzoom tu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.